Leo naenda kukufundisha aina ya uwekezaji ambao ukiufanya unakuwa unalipa maisha yote. Yaani uwekezaji ambao unakuwa unaweka faida inakuwa au thamani inakuwa inaongezeka siku hadi siku. Nayo ni uwekezaji katika ardhi. Ukinunua ardhi yako leo, umenunua mfano kiwanja au shamba kwa shilingi 500,000, na kuhakikishia leo hiyo hiyo utauza 500,000, utauza 600,000, 550,000, 570,000. Unaona? Kwa uwekezaji wa katika ardhi ni kitu muhimu sana ambacho ukifanya thamani yake inapanda siku hadi siku. Lakini sasa unaenda nunua gari. Gari umenunua milioni 100 leo, lakini umelitoa showroom. Hapo hapo hutauza milioni 100, unaweza kuuza milioni 60, milioni 50. Unaona? Kitu kingine, nunua nguo ya thamani, nguo ya milioni 3, utauza bei hiyo, utauza bei ya chini kabisa. Kwa wekeza katika vitu kama ardhi, vitu ambavyo havihamishiki, vitu kama ardhi, vitu kama nyumba, vitu kama magodown, vile ambavyo havihamishiki, thamani yake huwa inakuwa siku hadi siku, siku hadi siku, siku hadi siku, siku hadi siku. Yaani unaweza ukanunua shamba lako leo au godown lako leo au nyumba yako leo au ukanunua labda ghorofa na kadhalika. Yaani vitu mali ambazo hazihamishiki. Siku, yani ndani ya sekunde kadhaa utauza kwa gharama kubwa. Hebu nikuhamasishe kwamba usipeleke hela zako kwenye vitu ambavyo vinakula hela. Yaani vitu ambavyo ukinunua kwanza vinapungua thamani. Yaani unaponunua tu kinapungua thamani, alafu hivi kinakula hela. Acha kuwekeza huko. Wekeza kwenye vitu ambavyo havili hela. Kwa mfano shamba halili hela, unaona? Nyumba, unaona? Nyumba ya biashara, unaona? Go down. Hivyo vitu hebu wekeza huko. Ukishawekeza baada ya siku kadhaa itakuingizia. Unaweza ukaniuliza swali kwamba nyumba ukinunua itakula hela, lakini ni hela ya kumaintain sio kubwa sana, utalipia labda kodi na utilities kidogo, unaona. Ukinunua go down unaweza ukalikodisha, hata nyumba yenyewe unaweza ukakodisha ukapata hela, unaona. Shamba ukalima au ukafanya shughuli nyingine, unaona. Kodi unaweza kulipa serikali ambayo ni kidogo tu, unaona, kuliko gari. Gari leo unanunua mafuta ya siku moja unaweza kutumia shilingi 50,000, elfu ngapi? Yaani gharama inaongezeka siku hadi siku. Sasa kwa nini usiwekeze kwenye vitu ambavyo havihamishiki? Wekeza kwenye vitu ambavyo havihamishiki. Wewe ambaye unajiona kwamba huna mtaji mkubwa au huna fedha, ukipata hata 100,000 hapa mjini umeshindwa kupata shamba, nyumba, nenda hata mbali, nenda hata mikoani, nunua, weka. Baada ya miaka kadhaa ardhi inakuwa thamani. Unaona? Nadhani hadi hapo ni kwa leo niishie hapo, nikupe changamoto hiyo. Usikae hivi hivi. Unalipwa mshahara mkubwa, umekaa kwa nyumba ya kupanga, una vitu vya thamani, ma TV, manini hayo yanakumalizia tu fedha yako. Gari hilo, unaona, linakumalizia fedha yako. Nenda Bagamoyo, nenda Songea, nenda wapi, uwe na piece of land. Utakuja kunishukuru baadaye.